Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, karibu na asante kwa kuweza kutembelea chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama hujaweza kufanya hivi, basi bila shaka utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaendelea kupitwa na taarifa zetu kemkem za kimichezo pindi ambapo zinapokuwa zikiweza kujitokeza. Sasa ili usipitwe na taarifa hizi, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unaweza kupata taarifa zetu popote unapokuwepo, pasipo kuanza kutafuta sehemu kwingine, si kuanza kuhangaika. Zenyewe zinakuwa zinaweza kukufikia kwenye simu yako kwa kuweza kupata jumbe ya notification kwamba sasa hivi kuna taarifa mpya imeweza kuingia. Fanya hivyo sasa hivi ili uweze kuwa una enjoy taarifa kama watu wengine ambao wanafurahia kuweza kupata taarifa muda sahihi na kwa uhakika zaidi. Bana, pia una maoni yako, una taarifa yako, unapenda kitu cha kuweza kutuandikia, basi unaweza kutuandikia hapo chini kwenye upande wa comment. Pako wazi saa 24, wewe niandikie tu uko wapi, unasikiliza taarifa hiyo uko wapi, nami nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na wapo kwenye mbio za ubingwa wakiweza kutaka kweli kweli, ukiweza kushuhudia kwenye zile mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wako pale juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sio timu tu ambayo inacheza, bali ni timu ambayo inacheza kwa malengo na ikiweza kutafuta nini kile ambako wanachokihitaji. Ukiweza kuangalia uchezaji wao, namna ambavyo klabu yao inaendeshwa kwa sasa, unaweza kusema kabisa timu hii ina malengo ya kwenda sehemu fulani au kufika sehemu fulani. Sasa ukiachana na hayo yote, unafahamu kwamba kinachofuata kituo ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga na Mamelodi Sundowns ndio taarifa kubwa ambayo sasa hivi pengine ndio inalindima sana masikioni mwa wanayanga. Ukiweza kuwatajia hiyo timu basi bila shaka mambo yanakuwa wanaanza kuwaza itakuwaje. Pacome Zouzoua haijaeleweka mpaka sasa, Khalid Aucho Yao Kouassi inakuwaje? Ukisikia kwamba ni majeraha na majeruhi, alafu bado wana kibarua kizito cha Mamelodi Sundowns. Sasa kuna taarifa mpya ambayo ningependa kusogezea hapa uweze kuifahamu kuelekea mtanange huo. Usije kusema kwamba sikukwambia, ujue kwamba nilikwambia kabisa. Kama ulikuwa unafikiria kununua jezi ya mpinzani wa mtani wako kuelekea mchezo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, basi utalazimika kuandaa na passport inayoonyesha kuwa sio Mtanzania, vinginevyo jezi hiyo haitakuwa na maana. Hii inakuwa ngumu kumeza baada ya waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro kuwasisitiza Watanzania kuwa wazalendo katika kuzisapoti timu za Simba na Yanga katika michezo yao. Waziri Ndumbaro amesema atasikitishwa endapo ataona Watanzania wamevaa jezi za Al Ahly katika mechi ya Simba au jezi ya Mamelodi Sundowns katika michezo wao wa Yanga, huku akibainisha kuwa watu hao hawatoruhusiwa kuingia uwanjani au wataingia kwa kuonesha passport zinazoonyesha sio raia wa Tanzania. Ukija uwanja wa Taifa ukiwa umevaa jezi ya Mamelodi Sundowns lazima utuoneshe passport ya Afrika Kusini, na ukiwa na jezi ya Al Ahly utuoneshe passport ya Misri. Je, na hapo ukifanya fujo polisi watakuchukua ukapumzike kidogo, utatoka baada ya mechi. Unaona bana? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi. Imekuwa ni mada kubwa mno, wengine wakisema kwamba kwenye mpira kuna vitu kama hivyo wanaingiliwa na nini, lakini ukija kwenye swala la kizalendo, uzalendo ni mkubwa sana ambao Waziri Ndumbaro ameweza kuonesha katika football. Unajua wenzetu usiwaone wakiwa wanavaa jezi kama timu yao inacheza, wako nyumbani wamevaa jezi zote za njano kama Mamelodi wakiwa nyumbani au Al Ahly. Al Ahly Tena kama timu ya Al Ahly wenyewe nafasi ambayo huwa wanatoa kwa mashabiki wa timu pinzani wanapokuwa wakicheza, hususan mechi kubwa kama hizi za ligi ya mabingwa, kwenye hatua kubwa kama hii ya robo finali, Al Ahly huwa wanatoa nafasi ndogo sana ya mashabiki wa wapinzani kuhudhuria kwenye uwanja, na tena wanawekwa majukwaa ya mbali kabisa ambapo hata wakipiga kelele na wingi wa mashabiki wa Al Ahly wanavyokuaga, basi kelele za mashabiki wenu hazitosikika. Hiyo ni moja tu ya system ambayo pengine wakati mwingine ni kuweza kuipa hamasa timu na kuona kweli wakitizama wachezaji jukwaani wanaona kweli mashabiki zaidi ya wote wote waliojitokeza, lazima tupate matokeo. Na hichi ndio ambacho waziri anakipigania kwamba pengine Simba au Yanga, wachezaji wanapokuwa kwenye pitch wakiangalia juu wakitizama, wanakuwa wanaona jezi zao tu, na jezi ni chache ambazo ni za wageni ambazo zinakuwa zikiwepo. Kwa hiyo hii ni jambo zuri kwa afya ya michezo hususan hapa nyumbani Tanzania. Tulipotoka tunapajua, tulikuwa tunafikia level ya kwenda kuwapokea wachezaji kwenye airport wa timu pinzani, lakini sasa hivi huwezi kuyaona hayo mambo, na ndio hiki ambacho waziri